Chako kilichobarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the presence of God there is fullness of joy.
Katika uwepo wa Bwana kuna utimilifu wa furaha,
And the joy of the Lord is our strength.
na furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Amen.
Amina.
Thank you so much, praise and worship team.
Asanteni sana waimbaji wetu.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
The Lord continue using you.
Mungu aendelee kuwatumia.
The Lord expand you.
Mungu awapanue.
The Lord grant you the desires of your hearts.
Mungu awapatie tamaa ya mioyo yenu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We can celebrate this wonderful.
Tunaweza sherekea hawa watu wa ajabu.
Hallelujah. I'm blessed this morning.
Nimebarikiwa asubuhi ya leo.
My strength is renewed in the Lord.
Nguvu zangu zimeuisha ndani ya Kristo.
I feel like preaching to you.
Nahisi kuwahubirieni leo.
I feel like loving you more.
Nahisi ya kwamba nawapenda zaidi.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Today, I'm bringing us unto us the word of God.
Leo nawaleteeni neno la Mungu.
We shall read some few verses.
Tutasoma baadhi ya vifungu.
We shall begin from Genesis chapter number 40, verse 14.
Tutaanzia katika kitabu cha Mwanzo 40 na mstari wake wa 14.
Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
We are here, my Father.
Tuko hapa e Baba.
Open up our hearts.
Fungua mioyo yetu.
Open the hearts of your children, that they may receive your administration of the Holy Ghost.
Fungua mioyo ya watu wako, ili wakaweze kupokea huduma ya Roho Mtakatifu.
Thank you for your holy word.
Asante kwa neno lako takatifu.
Your word is life, and your word is you.
Neno lako ni uhai na neno lako ni wewe.
We receive it with thanksgiving.
Tunalipokea na shukurani.
Holy Spirit of God, thank you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, asante.
Thank you for being with us.
Asante kuwa pamoja nasi.
Minister to every soul.
Hudumia kila nafsi.
Minister healing to anyone that is sick.
Hudumia uponyaji kwa yeyote ambaye ni mgonjwa.
Encourage the discouraged.
Tia moyo walioshushika.
Release your joy in the hearts of your children.
Achilia furaha yako katika mioyo ya watu wako.
We receive this word with thanksgiving.
Tunapokea neno hili na shukurani.
And Lord, we know you shall follow your word to perform it.
Baba, tunajua utafuata neno lako kulitimiza.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And the church say, Amen.
Kanisa liseme amina.
Hallelujah. Someone help me celebrate the Holy Spirit of God.
Nisaidie kusherehekea Roho Mtakatifu.
Amen. We celebrate our online viewers that are watching and following us.
Tusherekee watazamaji wetu wenye wanatazama kwenye mitandao.
The Lord bless you so much for choosing to be part of us.
Mungu awabariki sana kuchagua kuwa sehemu yetu.
We are glad that you are following and fellowshipping with us.
Tuna furaha ya kwamba wewe unatufuatilia na kushiriki pamoja nasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Genesis chapter 40, verse 14.
Mwanzo 40 na mstari wake wa 14.
On me when it shall be well with thee, and show kindness, I pray thee, unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house.
Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible is talking about, it is Joseph speaking these words.
Ni Yusufu anaongea maneno haya.
Joseph was in prison,
Yusufu alikuwa kwa jela
in Pharaoh's house.
katika nyumba ya Farao,
And he was in prison because of what transpired between him and Potiphar's house.
na yeye alikuwa kwa jela kwa sababu kile kilikuwa kimemfanyikia kati ya yeye na nyumba ya Potifa.
So he was put in prison for a sin that he did not commit.
Kwa hivyo aliwekwa kwa jela kwa dhambi ambazo hakufanya.
And while in the prison, he met two officers of Pharaoh,
Alipokuwa kwenye jela alikutana na maafisa wawili wa Farao.
the butler and the chief baker. Yule aliyekuwa wa kuinua kikombe cha mfalme na muogaji wa mikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So they came into prison.
Kwa hivyo walikuja kwa jela
They were put under custody, under the custody of Joseph in the prison,
Waliweka kwa gereza chini ya Yusufu alipokuwa pale kwenye jela.
where Joseph was confined.
Waliwekwa pale mahali penye Yusufu alikuwa amefungwa.
The butler and the baker were confined in the prison. And one day, these two people, they had a dream.
Yule aliyekuwa anabeba kikombe cha Farao na yule ambaye alikuwa anamwandalia, wa siku moja wakawa na ndoto.
They had two different dreams in the same night.
Walikuwa na ndoto tofauti usiku mmoja.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And when Joseph came to see them in the morning,
Na wakati Yusufu alikuja kuwaona asubuhi, aliona nyuso zao walikuwa wamekasirika
he saw their faces. They were very sad because of the dreams that they had at night.
kwa sababu ya ndoto waliokuwa wameota usiku.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Not because they knew the meaning of the dream,
Sio kwa sababu walijua maana ya ndoto.
but they were sad because there was no one to interpret that dream for them.
Walikuwa wamekasirika kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kuwatafsiria ile ndoto.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So they told them their dream.
Kwa hivyo wakawaambia ndoto yao, wakamwambia ndoto yao.
The butler told his dream to Joseph.
Yule mbeba kikombe akamwambia ndoto yake Yusufu.
And also the baker also, Joseph interpreted the dream for the butler.
Yule Yusufu akamtafsiria ndoto yule mbeba kikombe wa Farao.
And when the baker saw that the interpretation was good,
Na wakati yule mbeba kikombe aliona hiyo tafsiri ni nzuri,
he said, now here is my dream also.
akasema hapa pia hii ndi ndoto yangu.
And the interpretation of his dream was not like the butler's dream.
Na sasa ndoto ya huyu tafsiri yake ikawa tofauti na ya yule wa kwanza.
Because Joseph told him, in 3 days, Pharaoh will hang you.
Kwa sababu Yusufu alimwambia siku tatu Farao atakunyonga.
But he told the butler,
Lakini aliambia yule mtengeneza mkate, siku tatu
in 3 days, you will be reinstated to your position.
wewe utawekwa katika nafasi yako.
So these were two people in the same cell with two different dreams, but the interpretation was very different.
Hawa ni watu wawili ambao wameota ndoto tofauti na tafsiri pia ni tofauti.
And because Joseph was there,
Na kwa sababu Yusufu alikuwa pale, muota ndoto,
the dreamer, the person that had knowledge about dreams,
mtu aliyekuwa na maarifa kuhusu ndoto,
he interpreted the dreams for them.
yeye aliweza kutafsiri ndoto kwa sababu yao.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And surely, as per his word,
Na hakika kwa neno lake, siku ya tatu
on the third day, the baker was hanged
huyo mtengeneza mikate aliweza kunyongwa,
and the butler was reinstated.
na yule mwingine pasi yeye akaweza kuwekwa katika nafasi.
And when he was leaving the prison,
Na alipokuwa anatoka kwenye jela,
Joseph told him this word.
Yusufu akamwambia haya maneno,
He said, I know you are going.
najua unaenda,
You are in prison. There is nothing you can give me to appreciate me.
uko katika jela, hakuna kitu naweza kunipatia cha kunishukuru.
I am also a prisoner. I cannot enjoy any freedom.
Mimi pia ni mfungwa na siwezi kusherekea uhuru wowote.
But please remember this thing.
Lakini tafadhali kumbuka mambo haya.
When it is well with you, please show some kindness to me.
Ikiwa sawa na wewe, tafadhali nionyeshe wema.
Make mention of me to Pharaoh
Tafadhali taja jina langu kwa Farao
and get me out of this house.
na ukaweze kuniondoa kwenye nyumba hii.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Someone say, make mention of me.
Make mentions of me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today, I'm here to tell you that God will cause someone to mention your name.
Leo niko hapa kukuambia Mungu atasababisha mtu ataje jina lako.
God will cause someone to remember you.
Mungu atasababisha mtu akukumbuke.
And when they remember you, they will mention your name.
Na wakikukumbuka watataja jina lako.
Praise the King of Glory.
Amina.
Let's go to verse number 23. Because of time, I'll be rushing.
Kwa sababu ya muda tuende mstari wa 23.
The Bible says,
Biblia inasema
let's read from verse number 21.
kuanzia mstari wa 21.
The Bible says, then he restored the chief butler to his butlership again, and he placed the cup in Pharaoh's hand.
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
And it was the third day, as Joseph had said.
Na ilikuwa ni siku ya tatu vile Yusufu alikuwa amesema.
When you look at verse number 20, you'll find that it was on the third day exactly.
Ukiangalia mstari wa 20 ni siku hiyo ambayo Yusufu alikuwa amemwambia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Verse number 22, the Bible says, but he hanged the chief baker as Joseph had interpreted to them.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama vile Yusufu alivyowafasiria.
But verse number 23 did not remember Joseph, but forgot him.
Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Hallelujah. He did not remember Joseph.
Hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
He forgot him. I don't know, it was not his fault.
Sio makosa yake, yeye alimsahau.
He forgot. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And life continued.
Na maisha ikaendelea.
But God, in his own planning
Lakini Mungu katika mipangilio yake
and in his own appointments,
na katika hiyo awamu yake tu mwenyewe
he caused something to happen in Pharaoh's house.
alisababisha kitu kifanyike katika nyumba ya Farao.
In Genesis chapter number 41,
Katika kitabu cha Mwanzo 41
the Bible says,
Biblia inasema,
then it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river.
ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto.
Verse number 8.
Mstari wa 8,
Now it came to pass in the morning that his spirit was troubled, and he sent and called all the magicians of Egypt and all its wise men. And Pharaoh told them his dreams, but there was no one who could interpret them for Pharaoh.
hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu wakawaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Praise the name of Jesus. The Bible says that Pharaoh was troubled.
Yaani Biblia inasema ya kwamba Farao aliweza kusumbuka.
Remember, Joseph is still in the prison.
Kumbuka Yusufu ako kwa jela
And the butler is serving Pharaoh.
na yule mnyweshaji anaendelea kumnywesha.
When he came to serve him in the morning,
Alipokuja kumnywesha asubuhi,
he realized my master is not well.
aligundua ya kwamba bwana wangu hayuko salama.
He could read between the lines.
Angeangalia tu uso na ajue kuna kitu mbaya.
And he knew my master is not well.
Na akajua ya kwamba bwana wangu hayuko vizuri,
That there is something that is troubling him.
kuna kitu kinachomsumbua.
And he said, and he knew.
Na akasema, akajua.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So verse number 9.
Mstari wake wa 9.
The Bible says, then the chief butler spoke to Pharaoh, saying, I remember my faults this day.
Mstari wa 9, basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Hallelujah. God caused him to remember
Mungu alimsababisha akumbuke
that there was a man in prison
kwamba kulikuwa na mtu kwenye jela
that helped him to be where he is.
ambaye alimsaidia awe mahali alikuwa.
And during that time when he was put in prison,
Na wakati ule alipowekwa kwenye jela,
he saw the face that Pharaoh had.
aliona uso wa Farao,
And he remembered that day.
akakumbuka ile siku,
And he said, before I was sent to prison,
akasema kabla nitumwe kwenye jela,
Pharaoh had this face.
Farao alikuwa na hii uso.
Now I know things are not good here.
Sasa najua hapa mambo imeharibika.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And he remembered.
Na akakumbuka.
And he said, oh, I'm sorry.
Akasema, oh, samahani,
I remember my faults today.
nakumbuka makosa yangu leo.
There is something that I forgot.
Kuna kitu mimi nilisahau.
God caused him to remember.
Mungu akamsababisha akumbuke,
Because Joseph was on the purpose of God.
kwa sababu Yusufu alikuwa katika makusudi ya Mungu.
He was in the prison, but in the purpose of God.
Alikuwa kwenye jela lakini kwa makusudi ya Mungu.
He was in the prison, but he was still valid.
Alikuwa kwa jela lakini bado alikuwa ana uwezo.
He was in the prison, but he still carried God.
Yaani alikuwa katika jela lakini bado alikuwa anamtegemea Mungu.
He was in the prison, but he was a solution to someone's life.
Alikuwa kwa jela lakini alikuwa suluhisho ya maisha ya mtu.
He was a prisoner, but he was the solution to Pharaoh, who was seated on the throne.
Alikuwa kwenye jela lakini alikuwa suluhisho kwa Farao aliyekuwa amekaa ikuluni.
God caused trouble in the palace
Mungu alisababisha shida ikulu
so that Joseph could be made known,
ili kwamba Yusufu akaweze kukumbukwa,
so that he could be brought out of the prison.
ili akaweze kuondolewa kwenye jela.
And there had to be someone
Na lazima kuwe na mtu ambaye alikuwa karibu na Farao,
that was near Pharaoh that could talk to him about Joseph, that could mention his name to Pharaoh.
ambaye angemwongelesha kuhusu Yusufu, ambaye angetaja jina lake mbele ya Farao.
And this was this butler that was restored to service.
Na huyu alikuwa ni mnyweshaji aliyerudishwa.
And he said, oh my God, how did I forget?
Na akasema, oh Mungu wangu, nilisahau namna gani?
But I know human beings are human beings.
Najua wanadamu ni wanadamu tu,
They will remember your help when their time of need comes again.
wanakumbuka msaada wako wakati wanapata hitaji tena.
Unga ikiisha ndio watakumbuka na hii unga kweli ilitoka wapi? Praise the name of Jesus.
Amina.
So I'm seeing this butler.
Kwa hivyo naona huyu mnyweshaji aliona uso wa Farao na akaogopa.
He saw the face of Pharaoh and he was terrified. And he said, how about if he takes me back to prison?
Akasema, na huyu jamaa akinirudisha kwa jela,
And I did not remember to mention Moses to him, Joseph to him.
na sikukumbuka kumtaja Yusufu kwake,
Will I be able to survive this time?
wakati huu nitaishi kweli?
And he said, oh, I'm very sorry.
Akasema, oh, naomba msamaha.
He repented.
Akatubu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And he began addressing Pharaoh
Na akaanza kumwongelesha Farao kuhusu Yusufu.
concerning Moses. And he told him, when Pharaoh was angry with his servants
Akamwambia, Farao alipokuwa amekashirika na watumwa wake,
and put the two of us in prison,
akatuweka kwenye jela wawili wetu.
there we met a man.
Hapo kwa jela tulikutana na mtu,
He was not just a prisoner.
hakukuwa tu mfungwa,
He was a priest. He was a Hebrew man.
alikuwa ni Muibrania.
Praise the name of Jesus. He was a Hebrew man.
Alikuwa Muibrania.
He served the God of the Hebrews.
Yeye alimwabudu Mungu wa Waibrania,
He served the God of Israel.
alimwabudu Mungu wa Israeli.
He was inside the prison with us.
Alikuwa ndani ya jela na sisi.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And when we were in prison, we each had a dream.
Na tulipokuwa kwenye jela tulikuwa na ndoto,
And he interpreted for us.
na yeye akatutafsiria,
And I was restored.
na mimi nikarejeshwa.
And the baker was hanged,
Na yule mnyweshaji aliweza kunyongwa kama vile alivyotuambia.
just as he told us. Praise the name of Jesus.
Amina.
And the Bible says in verse number 14,
Na Biblia inasema hivi katika mstari wa 14,
because someone mentioned Joseph's name.
kwa sababu mtu alitaja jina la Yusufu mahali,
Praise the name of Jesus. Someone spoke well of him before the king.
mtu aliongea mambo mazuri mbele ya mfalme.
The Bible says, then Pharaoh sent and called Joseph.
Biblia inasema ndipo Farao
Akatumana wakamuita Yusufu. Praise the name of Jesus. And they brought him quickly out of the dungeon.
Mstari wa 14, ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When the time came for him, when his name was mentioned before the king,
Wakati wake ulipofika, wakati jina lake lilitajwa mbele ya mfalme, hakukuwa na kuchelewa tena.
there was no more delay. After 2 years of waiting, he only needed someone to mention his name.
Baada ya miaka 2 ya kungoja, alihitaji mtu tu ataje jina lake,
And things began happening quickly.
na vitu zikaanza kufanyika kwa haraka.
Pharaoh could not hold it any longer.
Hiyo jela haingeweza kumshikilia tena.
The prison could not hold him any longer.
Jela haingeweza kumshikilia tena.
The Bible says, and Pharaoh sent for him,
Biblia inasema na Farao akamtuma wamuite.
and they brought him quickly out of the prison.
Wakamleta kwa haraka kutoka kwa jela.
And they said, it is your time.
Na wakasema ni wakati wako.
Pharaoh is calling you.
Farao anakuita.
After spending 2 years in prison,
Baada ya kukaa kwa jela miaka 2, Farao alikukumbuka.
Pharaoh remembered him. Pharaoh sent for him, and he was called to him.
Farao akatumana wamuite, na yeye akaletwa mbele ya Farao.
And the Bible says, because he was going before the king,
Na Biblia inasema kwa sababu alikuwa anaenda mbele ya mfalme, alinyolewa, akabadilishiwa nguo zake na kuingia kwa Farao.
he shaved, he changed his clothing, and he came to Pharaoh. He could not go with that hair.
Hangeenda na hiyo nywele,
He could not go with the beards from the dungeon.
hangeenda na hiyo mandevu kutoka kwa jela,
He could not go with the clothes that he had in the prison.
hangeenda na mavazi ya jela.
So he changed his clothing.
Kwa hivyo alibadilisha mavazi yake, yeye akapewa mavazi mapya.
He was given new clothing. He was presentable now
Sasa yeye akaweza kuletwa, akaonekana mtu sasa
to present himself before Pharaoh.
kumwakilisha mbele ya Farao.
Praise the name of Jesus.
Amina.
There was transformation.
Kulikuwa na mageuzi.
Oh, there was transformation.
Nasema kulikuwa na mageuzi.
There was transformation.
Kulikuwa na mageuzi.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When your name is mentioned, there will be transformation.
Wakati jina lako linatajwa, kutakuwa na mageuzi.
The veils that are covering you, they will be removed in the name of Jesus.
Hiyo pazia ama kifuniko ambacho kinakufunika kitatolewa.
Anything that has been hindering you, it will be removed.
Chochote ambacho kimekuwa kinakuzuia kinaondolewa.
The doors of that prison will be opened.
Milango ya hiyo jela inafunguliwa.
And they will say, get out of this prison.
Na wanasema, toka kwa hii jela.
You don't belong here.
Wewe si mfungwa tena.
The king is calling you.
Mfalme anakuita.
But you have to look presentable.
Lakini lazima uonekane vizuri.
You cannot go in the same status before the king.
Huwezi enda kwa mfalme kama vile ulivyokuwa hapa kwa jela.
Someone has mentioned your name.
Mtu ametaja jina lako.
So your status has to change.
Kwa hivyo lazima umbo yako ibadilike.
You have to know how to walk.
Lazima ujue kutembea.
You have to know how to speak before the king.
Lazima ujue kuongea mbele ya mfalme.
You have to know how to present yourself.
Lazima ujue kujiwakilisha mwenyewe.
You shall not go with the prison clothes.
Hautaenda na manguo za jela.
You shall be transformed.
Lazima ubadilishwe.
I pray in the name of Jesus that may the Lord transform your life.
Naomba kwa jina la Yesu, na Bwana abadilishe maisha yako.
May he cause someone to remember you.
Wacha asababishe mtu akukumbuke.
May he cause someone to mention your name in places that matter.
Wacha mtu ataje jina lako mahali ambapo anastahili, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. If you believe it, say amen.
Kama una imani sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
When someone mentions your name,
Mtu akitaja jina lako,
your status will change.
mambo yako yanabadilika.
You will not be the prisoner.
Hautakuwa mfungwa.
You will be a changed man.
Utakuwa mtu ambaye amebadilishwa.
You will be putting on new clothing.
Utavalishwa nguo mpya.
You will shed off every other luggage.
Utabadilishwa, utaondolewa kila mizigo yote.
Anything that is not of God, every burden that is weighing you down, it shall be rolled away.
Kila kitu ambacho si cha Mungu, kila mzigo ambao unakuweka chini itabingirishwa mbali, itaondolewa.
It shall be taken off. Every yoke shall be broken.
Kila nira itavunjwa.
Everything that is not of God, it shall be broken in the name of Jesus.
Kila kitu ambacho sio cha Mungu kitavunjika kwa jina la Yesu.
Am I speaking to someone today?
Je, ninanenea mtu leo?
The Lord is ready to receive you.
Bwana ako tayari kukupokea.
He knows that prison that you are in.
Anajua hiyo jela ambayo uko ndani.
He knows where you are even now.
Anajua mahali uko na sasa.
He knows what you are putting on. A veil of shame, the veil of rejection, the veil of debt, the veil of failure.
Anajua ni nini umevaa. Aibu, aibu ya kukataliwa, hiyo vazi la kukataliwa, vazi la madeni, vazi la kushindwa, Bwana anaondoa.
The Lord is removing it. You will present yourself before the king.
Wewe utaletwa mbele ya mfalme, utaletwa mbele ya mfalme, mtu mpya,
A new person, a new man, a new woman.
mwanaume mpya, mwanamke mpya.
Those that rejected you, those that left you, those that sold you, those that slandered you, they shall see you in the king's palace, in the king's palace, with new clothes, with a new status, in the name of Jesus.
Wale ambao walikudharau, wale ambao walikuacha, wale ambao walikuuza, wale ambao walikudanganyia, watakuona ukiwa katika mfalme, watakuona ikulu na mavazi mapya na mahali mpya kwa jina la Yesu.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone mentioned his name.
Mtu alitaja jina lake.
Hey, praise the name of Jesus.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will enjoy the privileges.
Utafurahia Tunuku.
When Pharaoh received Joseph, and Joseph was able to interpret that dream for him, the dream that no magician could interpret for him, the dream that no astrologer could interpret.
Wakati Farao alimpokea Yusufu, na Yusufu akawa na uwezo wa kutafsiri hilo ndoto, ndoto ambayo hakuna mganga ama mchawi angeweza kutafsiri, hakuna mtambuzi angeweza kutambua ama kuganga hiyo ndoto.
When Joseph came, he said, it is God.
Wakati Yusufu alikuja akasema, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
It is God. It is God. Verse number 16.
Mstari wa 16,
Hallelujah. Because he knew he was in the purpose of God.
kwa sababu alijua ako katika makusudi ya Mungu,
And now he has gotten an opportunity to present himself before the king.
na sasa amepata fursa ya kujiwakilisha mbele ya mfalme,
But he remembered there is the King of Kings.
lakini akakumbuka kuna mfalme wa wafalme,
He is the one that has created this opportunity for me.
yeye ndio yule amenipatia hii nafasi, kwa hivyo nitaitumia vizuri, nitaitumia vizuri, nitamletea utukufu.
So I will use it well. I will utilize it well. I will bring glory to his name. The Bible says, so Joseph answered Pharaoh,
Biblia inasema Yusufu akamjibu Farao akisema,
saying, it is not in me.
si mimi, Mungu
God will give Pharaoh an answer of peace.
atampa Farao majibu ya amani.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When you get out of that dungeon, people will ask you, what method did you use?
Unapotoka katika hiyo shimo, watu watakuuliza ulitumia mbinu gani?
You will tell them, it is not about me.
Utawaambia sio kuhusu mimi, ni kuhusu Mungu wangu.
It is about my God. It is about my God.
Sio, ni kuhusu Mungu wangu.
He will answer you. He will heal you.
Atakujibu, atakuponya, atakutengenezea njia, kwa sababu ni yeye, sio mimi, sio mimi.
He will make a way for you. Because it is all about him. It is not me.
Aha.
How did you win this battle?
Ulishindaje hii vita?
It is not in me, but God.
Sio mimi, lakini Mungu, lakini ni Mungu, lakini ni Mungu.
But God. But God. How did you get this job?
Ulipataje hii kazi?
It is not me.
Sio mimi, ni Mungu.
It is God. How did you get this passport? It is not me.
Ulipataje hii passport? Si mimi, ni Mungu.
It is God. It is not me.
Sio mimi.
How did you get this visa?
Ulipataje hii visa?
It is not me.
Sio mimi, ni Mungu.
It is God. Someone shout, it is God.
Piga kelele, sema ni Mungu.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Everything that is in you and everything that concerns you, it is about God.
Kila kitu kilicho ndani mwako na kila kitu kinachokuhusu wewe ni kuhusu Mungu.
How did you manage to wake up this morning?
Ulifauluje kuamka asubuhi?
It is about God.
Ni Mungu tu.
How did you manage?
Ulifaulu namna gani?
How did you manage?
Ulifauluje?
How did you make it?
Ofaulo riena.
It is about God.
Ni Mungu tu.
I made it through. And I don't know how I did it.
Nilipenya na sijui nilipenyaje, lakini kitu moja najua, Jehova alichukua usukani.
But one thing I know, Jehovah took it over. Jehovah took it over.
Jehova alichukua usukani.
Yesterday I was in prison.
Jana nilikuwa kwa jela, jana nilikuwa chini, lakini leo Yesu, leo ninawekwa mbele ya mfalme, mtu mpya na style mpya.
Yesterday I was sick. But today I am presenting myself before the King, a new man with a new status. It is all about God.
Ni kuhusu Mungu tu.
Hey!
Yeah.
How did you come out of that village?
Ulitokaje kwa hiyo kijiji?
It is about God.
Ni Mungu tu.
It is about God.
Ni Mungu.
How did you get that promotion?
Ulipataje hiyo promotion?
It is about God.
Ni Mungu tu.
How did you get that husband?
Ulipataje huyo bwana?
It is about God.
Ni Mungu tu.
Hey!
Yeah! Hey!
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 Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Aha.
Praise the Lord.
Ni Mungu tu.
Praise the Lord.
Amina.
Every achievement, everything that we have, every step that we make, every day when we wake up, we say it is all about God.
Kila kazi, kila kitu tulicho nacho, kila hatua tunayoichukua, tunapoamka asubuhi tunasema ni Mungu tu.
It is about God.
Ni kuhusu huyu Mungu.
It is about God.
Ni kuhusu huyu Mungu.
How did you survive that accident?
Uliepukaje hiyo ajali?
It is God.
Ni Mungu.
How did you survive? There are people that died there, but you passed that same road.
Uliepukaje? Kuna watu walikufia hapo, lakini wewe umepita kwa hiyo njia.
How was it possible?
Iliwezekanaje?
It is about God.
Ni Mungu tu.
Ni God maze.
Ni God tu maze.
Hey, glorify the name of Jesus.
Litukuze jina la Yesu.
And when someone mentions your name,
Mungu asababishe mtu ataje jina lako
you'll get a promotion.
na upate kuinuliwa.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And when the dream was interpreted, Pharaoh said, we need a man of wisdom to put him in charge of these things.
Na wakati ndoto ilitafsiriwa, Farao akasema tunahitaji mtu wa hekima, tumuweke sasa atawale hizi vitu.
The way you are saying, 7 years of abundance and 7 years of famine.
Vile unasema miaka 7 ya kutupa ya abundant, miaka 7 ya njaa, tunahitaji mtu wa hekima, tunahitaji mtu mwerevu.
We need a person of wisdom. We need an intelligent person. And I have searched.
Na nimetafuta, nimesijapata.
I have found none other than you. You will be in charge of all the things, of all the palace, of all Egypt.
Kando na wewe, wewe sasa utakuwa, wewe ndio utashughulikia, wewe ndio utashughulikia ikulu yote, wewe ndio utashughulikia.
I, as Pharaoh, will just know about the food that I shall eat
Mimi Farao tajua ya chakula tutakachokula na enzi, lakini kila kitu nimeweka mikononi mwako, nimeweka mikononi mwako, nimeweka mikononi mwako.
and the throne. But everything else, I have put it in your hands. I have put it in your hands. I have put it in your hands. The Bible says, and when Jesus Christ was taken up to heaven, he was given all power.
Biblia inasema na Yesu Kristo alipochukuliwa mbinguni alipewa nguvu zote, alipewa mamlaka,
He was given all authority. Everything was given to him by the Father.
kila kitu alipewa na Baba, kila kitu na Baba.
Everything was given to him as the Father. And the Bible says, and Jesus Christ, the Son of the living God, he sitteth at the right hand of God, praying for us, mentioning our names to the Father.
Biblia inasema na Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie amekaa katika mkono wa kuume wa Baba, anatuombea, anataja majina yetu kwa Mungu.
He is seated at the right hand of God, mentioning our names to the Father.
Amekaa mkono wa kuume wa Baba, yeye anatupeana kila kitu.
Everything was given to him.
Alipewa, alipewa jina ambalo liko juu ya majina yote.
He was given a name above every other name. By the mention of Jesus, every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
Kwa hilo jina kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana.
Even today, I declare to you that Jesus Christ, the Son of the living God, He is Lord.
Hata leo na kutangazia leo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie, yeye ni Baba,
He is Lord.
yeye ni Mungu, yeye ni Baba, yeye ni Mungu, yeye anatuombea.
He is Lord. He is Lord. He is praying for us. Oh, Jesus.
Oh Yesu, asante Yesu.
Thank you, Lord. 2 Samuel
Samueli wa pili.
chapter number 9. Oh, Shekalabozekata. Thank you, Jesus. Quickly, please bring us 2 Samuel chapter 9.
Asante Yesu. Samueli wa pili mlango wa 9.
When someone mentions your name, oh, thank you, Lord.
Mtu akitaja jina lako
It is my time.
ni wakati wangu.
Oh, Rekatalaboshanda.
Haleluya.
Thank you, King Jesus.
Asante Mfalme Yesu.
Shapone zeketerantaya. In the name of Jesus, the Bible says, now David said, is there still anyone who is left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?
Kwa jina Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba? Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Is there anyone
Je, kuna mtu yeyote
in the house of Saul that I may show him kindness for the sake of Jonathan?
kwa nyumba ya Sauli nipate kumuonyesha wema kwa niaba ya Yonathani?
Do you know who Jonathan was?
Unajua Yonathani alikuwa nani?
Jonathan was the one that was supposed to reign, not David.
Yonathani ndiye alipaswa akaweze kutawala, si Daudi.
He fought the battle for David.
Alipigana vita kwa sababu ya Daudi.
When Saul, his father, wanted to kill David, Jonathan told David, I will show you a sign.
Wakati Sauli alitaka kumuua Daudi, Yonathani alimwambia Daudi, nitakuonyesha ukiona nafanya hivi,
When you see me doing like this, when you see me standing on that hill and lifting up my hands, you will know that my father is planning to fight you.
ukiona nasimama kwa hiyo mlima na kuinua mikono yangu, utajua baba yangu anapanga kupigana.
But when you see me show this sign, it means there is peace.
Lakini wakati utaona, inamaanisha kuna amani.
Jonathan was a son to Saul, but he loved David.
Yonathani alikuwa mwana wa Sauli, lakini alimpenda Daudi.
Jonathan and David, it is the definition of a covenant brother, of a covenant sister, of a covenant brother.
Yonathani na Daudi, yani hiyo ni mfano wa ndugu na dada wa agano. Ndugu wa agano, dada yangu, najua
My sister, I know you are enemies with my father, but I will hold your hand.
wewe uko na lakini nitakushika mkono, nitakuonyesha njia, Nitatembea na wewe.
I will show you the way. I will Walk with you. Oh, your success is my success.
Yeah. Wewe ufanisi wako ni ufanisi wangu.
I will not feel bad when you succeed.
Sitakuua. Ukifaulu.
Praise the Lord.
Amina.
Wewe wacha hii vitu ya kusema ati you are my covenant sister, covenant brother. Ni uongo. Ni uongo. Ya Jonathan, it was so real.
Ilikuwa halisi.
It was so real.
Yaani ilikuwa halisi.
And that is why David, when he was on the throne, he said, I need to show some kindness.
Ndio sababu wakati Daudi alikuwa enzini alisema hivi, nataka nionyeshe wema.
I cannot forget the kindness of Jonathan.
Siwezi kusahau wema wa Yonathani.
How he showed me kindness.
Alinionyesha wema, vile aliniongoza, vile alinilinda, vile alinilinda kutokana na upanga wa Sauli.
How he guided me. How he protected me. How he protected me from the sword of Saul. I will show some kindness.
Nitamwonyesha wema.
And he said, is there anyone left of the house of Jonathan?
Na akasema, je, kuna yeyote ambaye ameachwa katika nyumba ya Daudi?
Hallelujah.
Haleluya.
God in heaven is asking, is there anyone left of the house of David that I can do him well?
Mungu mbinguni anauliza, je, kuna mtu ambaye ameachwa kwa nyumba ya Daudi ili niwaonyeshe wema?
Is there anyone left of the house of Melody that I can do them well?
Je, kuna yeyote ambaye ameachwa kwa nyumba ya Daudi ili nikaweze kuonyesha wema?
Is there anyone left of the house of Albert?
Kuna mtu yeyote ambaye ameachwa katika nyumba ya Albert?
Hey, praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Let me tell you, my brother.
Wacha nikwambie ndugu yangu, wacha nikwambie dada yangu,
Let me tell you, my sister. Whatever thing you are doing today, it is a seed you are planting.
chochote unachokifanya leo ni mbegu unapanda.
The Bible says plant in the morning, plant at noon time, plant in the evening.
Panda asubuhi, panda mchana, panda jioni.
For you don't know which one will germinate.
Haujui ni gani itamea, haujui ni gani itazaa matunda, kwa sababu katika kupanda sio bure,
You don't know which one will bear fruit. Continue planting. It is not in vain. It is not in vain.
sio bure.
Someone will one day mention your name.
Mtu siku moja atataja jina lako.
Hey, it is not in vain serving God.
Sio bure kumtumikia Mungu,
It is not in vain waking up early and serving God.
sio bure kuamka asubuhi na kumtumikia Mungu, sio bure kuombea watu, sio bure kusaidia watu, sio bure,
It is not in vain praying for people. It is not in vain helping people. It is not in vain. It is not in vain loving people.
sio bure kupenda watu, sio bure kusaidia watu.
It is not in vain helping people. I feel like helping again.
Nahisi kusaidia tena, nahisi kupanda tena,
I feel like loving again. I feel like serving again.
nahisi kutumika tena,
I feel like serving again.
nahisi kutumika tena.
Praise the King of Glory.
Amina.
And David said, might there be anyone that I may show him kindness?
Na Daudi akasema, je, kuna yeyote ili nimuonyeshe wema?
Oh, Jehovah.
E Jehova.
And the Bible says in verse number 2, Ziba came
Na Biblia inasema mstari wa pili, Ziba akaja
and he said,
akasema,
and there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. So when they had called him to David, the king said to him, are you Ziba? He said, at your service.
palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Hallelujah. At your service.
Kwa huduma wako ama kwa ibada.
I was a servant of Saul.
Nilikuwa mtumwa mtendakazi wa Sauli, na sasa wewe ni mfalme, umeniita.
But now you are the king. You have called me. I will not explain much.
Mimi sitapambanua mambo mengi.
I use Ziba at your service, sir.
Wewe ni Ziba? Akasema ni mimi.
Praise the name of Jesus.
Aha.
Verse number 3.
Mstari wa 3 Biblia inasema,
The Bible says, then the king said, is there not still someone of the house of Saul to whom I may show the kindness of God? And Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan who is lame in his feet.
mstari wa 3, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Praise the name of Jesus. When he was presenting himself,
Alipokuwa anajiwakilisha mwenyewe,
when the king asked him, "Are you Ziba?"
Mfalme alipomuuliza, wewe ni Ziba?
He said, "At your service."
Akasema ndiyo bwana.
But when the king asked him of a remnant of the house of Jonathan,
Wakati mfalme alimuuliza, kuna mtu yeyote amesalia kwa nyumba ya Yonathani?
he began explaining and exposing the weaknesses.
Akaanza kutoa na akaanza kuonyesha udhaifu wa watu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
He said there is only one son, and his name is Mephibosheth, and he is lame.
Akasema kuna kijana mmoja tu na jina lake ni Mefiboshethi na yeye ni kiwete.
Praise the name of Jesus.
Amina.
He was lame, but he was a son.
Yeye ni kiwete, lakini alikuwa mwana.
He was lame, but he was a son.
Alikuwa kiwete, lakini alikuwa mwana.
He is the one that David was looking for.
Yeye ndio Daudi alikuwa anatafuta.
Praise the name of Jesus.
Amina.
You are not good enough, but you are the one God is looking for.
Wewe si mzuri sana, lakini wewe ndio Mungu anatafuta.
Yes.
Hey.
You are not qualified enough, but you are the one God is looking for.
Haujahitimu vizuri, lakini wewe ndio Mungu anatafuta.
You don't have all that money, but you are the one God is looking for.
Hauna pesa hiyo yote, lakini wewe ndio Mungu anatafuta.
You are the one God is looking for.
Wewe ndio Mungu anatafuta.
You don't know English, but you are the one God is looking for.
Haujui Kiingereza, lakini wewe ndio Mungu anatafuta.
You don't know anything.
Haujui chochote, hauna bank account, lakini wewe ndio Mungu anatafuta.
You don't have a bank account, but you are the one God is looking for. Praise the Lord.
Amina.
With your weaknesses, God is looking for you.
Na udhaifu wako Mungu anakutafuta.
With your shortcomings, God is looking for you.
Na hiyo udhaifu yote Mungu anakutafuta.
With your shortcomings, God wants you.
Na hiyo makosa Mungu anakutaka wewe.
God is sending for you.
Mungu anakutafuta.
It doesn't matter. And the Bible says in verse number 4, please scroll it up for us.
Na Biblia inasema mstari wa 4 tafadhali.
The Bible says, so the king said to him, "Where is he? Where is he?
Ako wapi?
I have heard you have told me he is lame.
Nimesikia, nimeambiwa, umeniambia ni kiwete.
Oh, she is a harlot. Oh, he is a drunkard.
Na ako kiwete.
Oh, he is this and that."
Ndiyo mlevi.
The Lord is asking, where is he?
Ni hii na hiyo. Mungu anauliza, ako wapi?
Where is he?
Ako wapi?
Where is he?
Ako wapi?
My assignment is to them.
Kazi yangu ni kwa yule, sikukuja kwa wazuri.
I did not come for the fit. No person that is fit needs a physician.
Hakuna mtu ambaye
I came for the sick.
nilikuja kwa wagonjwa,
I came for the lost.
nilikuja kwa waliopotea.
He is asking today, where is he?
Anauliza leo, ako wapi?
Where is she?
Ako wapi?
Where is this child?
Huyu mwana ako wapi?
Where is this person?
Huyu mtu ako wapi?
Where is this brother of yours that you have been mentioning over and over?
Huyu ndugu yako ako wapi? Ambaye umekuwa ukimtaja taja.
I want to touch him today.
Nataka nimguze leo.
I want to call him today.
Nataka kumuita leo.
I want him to dine with me today.
Nataka akule na mimi leo.
I want him to be brought to me.
Nataka aletwe kwangu.
It is me.
Ni mimi nimeamua.
I have decided, even if he is lame, go and bring him.
Hata kama ni kiwete, enda mulete.
I know you have said everything.
Najua umesema kila kitu.
He is living in Kipsongo.
Anaishi Kipsongo, anakaa Shandi, anakaa kule kwa mijiji.
He is staying in Shanti. He is staying in the slums. But go and bring him.
Enda mulete.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amina.
She doesn't have any shape.
Anako umbo.
She doesn't have curves. She doesn't have a walking style.
Yaani hajui kutembea.
But go and bring her to me.
Lakini enda
Bring her to me.
mlete kwangu.
I want to show her kindness for the sake of Jonathan, for the sake of Christ, for the sake of Jesus.
Nataka kumuonyesha wema kwa sababu ya Yonathani, kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya Yesu.
I want to show her kindness.
Nataka kumuonyesha wema.
She is from a bad background,
Ako na historia mbaya mbaya, lakini yeye namuhitaji.
but I want her for me. I have decided as the king, she will dine with me.
Nimeamua kama mfalme atakula na mimi.
Hey!
Hey!
When Jesus says yes, nobody can say no.
Yesu akisema ndio, hakuna wa kusema la.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
He sent for him.
Wakatumana.
He said, he is in the house of Machir, the son of Amiel, in Lodebar, in the slums,
Akasema mfalme akamwambia yuko wapi? Shiba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amelie katika Lodebari.
where the lame people sit,
Mahali penye viwete wanakaanga,
where they go begging,
mahali penye wanaenda wakiombaomba,
where they go so that people can see them
mahali penye wanaenda ili watu wawaone, wawapatie chakula.
and give them food. He is there.
Ako pale.
He is in that city.
Ako kwa hiyo mji.
He is in that place.
Ako mahali pale.
He is in the slums where you can see your neighbor through your wall,
Ako kwa kijiji. Mahali penye unaweza ona jirani kwa ukuta.
where nothing belongs to anyone, where all things belong to all people.
Mahali ambapo hakuna kitu ya mtu. Yaani kila kitu ni yetu wote.
Praise the name of Jesus.
Amina.
But God is saying, our time is now.
Lakini Mungu anasema wakati ni sasa.
Go and bring them.
Enda mumulete.
Go and bring her.
Enda mulete.
She's a daughter of the harlot.
Ni mwana wa kahaba.
Her mother never knew God.
Mama yake hakuwahi jua Mungu.
She was born out of wedlock.
Alizaliwa nje ya ndoa.
She did not even have a husband.
Hakukuwa hata na mume.
But God is not listening to that.
Lakini Mungu hawasikii hiyo.
He is not, he's saying, I'm not calling the perfect.
Amesema siiti wakamilifu.
I'm making perfect the ones I call.
Wale ambao wanaokamilisha ni wale ambao nawaita na wafanya.
The ones I bring to me, I perfect them. So please go and bring her.
Kwa hivyo enda mmlete.
I don't want your stories.
Sitaki hadithi yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. He sent for him.
Akatumana.
Verse number 5.
Mstari wa 5.
So the king's, now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and he said, here is your servant. Are you Mephibosheth? Here is your servant.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Here is your servant.
Mimi hapa mtumwa wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do not, because he feared.
Aliogopa.
But the king said, do not fear.
Lakini mfalme akasema hivi, usiogope.
Do not fear anything.
Usiogope.
I will surely show you kindness.
Bila shaka nitakuonyesha wema.
For the sake of Jonathan your father.
Kwa ajili ya Yonathani baba yako.
Listen to this part number B.
Mstari wa 7 but B.
The Bible says, I will restore
Biblia inasema, nami nitakurudishia kwako wewe mashamba yote ya Sauli baba yako, na utakula chakula
to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually.
Utakula chakula mezani pangu daima.
When someone mentions your name,
Wakati mtu anataja jina lako, haleluya,
praise the name of Jesus, there shall be restoration.
utakuwa na urejesho.
Everything that you lost, the Lord will restore.
Chochote ulipoteza, Bwana atarejesha.
The Lord will backdate.
Bwana atarudisha nyuma
He says everything that belonged to your grandfather Saul,
kila kitu ambacho kilikuwa cha babu yako Sauli.
I am going to gather it all together and to give it unto you.
Ninaenda kusanya yote na nikupatie wewe,
May the Lord restore everything that was stolen from you 4 generations back.
na Bwana arejeshe kila kitu ambacho kiliibiwa kwako vizazi vinne nyuma.
Let the Lord restore it.
Bwana airejeshe, Bwana aisanye, Bwana akuweke kwa jina la Yesu.
Let the Lord gather it all together. Let the Lord plant it on you in the name of Jesus. He said nothing will be lost.
Hakuna kitakachopotea,
Nothing shall be lost.
hakuna kitu itapotea.
I'm here to declare to someone.
Niko hapa kutangazia mtu.
They have been telling you,
Wamekuwa wanakuambia
your grandfather was a witch. He was bewitched.
babu yako alikuwa mchawi, alirogwa.
Your mother did not know God.
Mama yako hakujua Mungu, alikuwa kahaba.
She was a harlot. But God has chosen you.
Lakini Mungu amekuchagua.
He has said, I will show you kindness.
Amesema nitakuonyesha wema.
Do not fear. Do not fear.
Usiogope. Usiogope.
What killed your mother will not kill you.
Chenye kiliua mama yako hakitakuua.
What killed your father, it will not kill you.
Chenye kiliua baba yako hakitaniua.
In the name of Jesus, it will not come near your tent.
Kwa jina la Yesu. Haitakuja karibu na hema langu.
It will not come in your generation.
Haitakuja kwa kizazi changu.
In the name of Jesus, every good thing that your parents missed, every good thing that your grandparents missed, it is coming to you.
Kwa jina la Yesu. Kila kitu kizuri ambayo wazazi wanahitaji, kila kitu ambayo unaweza kuleta inakuja kwako.
It is all coming to you.
Yote inakuja kwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you believe it, shout amen.
Kama una imani sema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will not miss it.
Hautaikosa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
You have your shortcomings.
Uko na upungufu.
Even in this Salvation, it is as if you are not serious.
Hata kwa hii wokovu ni kana kwamba haumaanishi, lakini Mungu anakunenea leo.
But God is speaking to you today. He is saying, I will restore.
Anasema hivi, nitakurejesha.
Because there is someone mentioning your name.
Kwa sababu kuna mtu anataja jina lako.
God will restore.
Mungu atarejesha.
God will restore health to us.
Mungu atarejesha afya.
God will restore salvation.
Mungu atarejesha wokovu.
God will restore strength.
Mungu atarejesha nguvu.
God will restore your businesses.
Mungu atarejesha biashara yako.
God will restore your marriage.
Mungu atarejesha ndoa yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Whatever defeated your parents,
Chochote kilishinda wazazi wako hakita kushinda wewe.
it will not defeat you. It will not eat you up.
Hakita kukula.
It will not consume you.
Hakita kumeza.
I resist it.
Na ipinga kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You shall harvest blessings.
Utavuna baraka.
It shall be restored back to you.
Utakula marejesho kwako wewe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Your status will change
Hali yako itabadilika.
from the slums to the king's table.
Toka kwa kijiji mpaka kwa meza ya mfalme.
David said, but for this one, he will dine with me continually at my table.
Daudi akasema, kwa hii atakula na mimi daima kwa meza yangu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
The status changed.
Hali ikabadilika.
He who was feeding on the leftovers.
Mwenye alikuwa anakula masalio,
Praise the name of Jesus. Hata mkienda Christmas saa hii, wanachinja kuku, wanapakua, wewe wanakupea kichwa. Na ati mmeenda family gathering. Mi huwa naambia watu usijitese. Kama unajua uko kwa familia kama hiyo, kaa kwako na watoto wako, kula ile kitu Mungu amekupatia. Unapeleka watoto reserve, nani atapasua kuni? Ni huyo. Nani ataenda mutoni? Ni huyo. Nani ataniendea pampers kwa duka? Na unajua uko reserve hakuna pampers. Waende wazunguke, watoto wanakimbia wanaleta. Nani atatuoshea viatu? Ni huyo. Nani atatuoshea gari? Ni huyo. Ambia rafiki yako, my status is changing from today in the mighty name of Jesus.
hali yangu inabadilika kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Mimi si wa kuteswa teswa, mimi si wa kuyumbishwa yumbishwa katika jina la Yesu.
Mimi si wa kukula mashingo. Hey!
Ninakataa.
Hallelujah. Hey!
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi si wa kukula mashingo.
Unatesa watoto wako, alafu watoto wametoka Nairobi wanasema this stuff, this stuff, kuku this stuff, ng'ombe this stuff, sijui nini this stuff. Wamekaa hapo, hao waendi kwa jua. Wako ndiye anakimbiza kuku jogoo moja akimbize mpaka kwa jirani chini ya fence. Sema ishindwe katika jina la Yesu.
Shindwa mfululizo.
That is not the portion of our children. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nyinyi watoto, kiona mzazi amekupeleka kwenu na hiyo ndio vitu inatendeka, nipigie simu, mimi nitakukujia. I'll come for you. Ya baki huko afanye hiyo vitu. Apasue makuni na apikie watu.
Akule mapawa ya kuku.
Watu wakikuja family gathering, waandike catering, waende wawapikie. Sema amina.
Amina.
Albert, ati umepeleka wapi Faith? Ati nampeleka nyumbani, tuko na family meeting, yeye ndio wakufiringisha chapati. No. Praise God. Hiyo ilikuwa tu by the way. But that is not our portion.
Yeah.
The Lord will restore.
Amen.
You will dine with kings.
Amen.
The Lord will lift your status.
Amen.
Mungu atakubariki.
Amen.
Alibadilisha maisha ya Mephibosheth. Hata wewe atakubadilisha. Hautakaa kwa slums siku zote. Hautapungukiwa siku zote. Hautaombaomba siku zote.
Amen.
Hautakuwa wa kukula mabaki siku zote. Unapandishwa, utaingia katika meza ya mfalme. Hey, Bwana Yesu asifiwe. With your weaknesses, God loves you. With your shortcomings, God loves you. Mungu si kama jeshi ati watu wafupi hivi, wewe hautoshei. Yeye anachukuanga wote, wafupi, wanono, weupe, weusi, shu anawachukua. Na akiwachukua anabadilisha. Wamama wanapenda Yesu, wamama wanatumikia Bwana, wamama wanakuwa na roho mzuri, wamama wanamwabudu Bwana, wazee wanampenda Mungu, wazee wanapokuja kwa Yesu, wazee wanatumikia Mungu, wanapenda familia zao. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. By the way, ni saa ngapi? Oh, hey, hey. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa mfalme, when Someone mentions your name. Praise the Lord.
Amen.
Work will be made easier for you.
Kazi itakuwa wepesi.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
The Bible says, and the king called Ziba and told him, you therefore and your sons and your servants shall work the land for him, and you shall bring the harvest, that your master's son may have food to eat. But Mephibosheth, your master's son, shall eat bread at my table always.
Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale, lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20.
Na wote wakakuwa watumishi wa Mephibosheth. Yule mwenye alikuwa anasema he is lame. He is not equal to anything. The king told him, from today, you are going, you, your sons and your daughters and your servants,
Ni kiwete yeye kitu bure. Mfalme akamwambia, wewe na wana wako na binti zako na nyumba yako kwa jumla, wewe na watoto yako 15 na watumishi wote, nyinyi mtaenda kutumikia huyu mtu.
you and your 15 children, and all your servants, you are going to serve this lame person. Praise the name of Jesus.
Amen.
You shall work for him on his land.
Mtamfanyia kazi kwa shamba yake, mtamlimia.
Praise the King of Glory.
Amina.
When someone mentions your name, things will change.
Wakati mtu anataja jina lako, vitu vitabadilika.
He will cause your enemies to serve you.
Atasababisha maadui zako wakutumikie.
He will cause those who spoke evil against you to serve you.
Atasababisha wale wameongea mambo mabaya kinyume na wewe wakutumikie.
Praise the Lord. They and their children, they'll bow down to the command of the master.
Wao na watoto wao watasujudu kwa amri ya mfalme.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Work will be easier for you.
Kazi itakuwa nyepesi kwako.
God will commission people.
Mungu ataamrisha watu.
God will bring the right people to your life.
Mungu ataleta watu halisi maishani mwako.
Praise the name of Jesus.
Amina.
He will make your enemies to serve you.
Atasababisha maadui wakufanyie kazi.
Lastly, 2 Kings chapter 5.
Ya mwisho, Wafalme wa Pili 5.
Hey, hii itakuwa ya mwisho kweli. Praise God. I feel like I will continue preaching next time. 2 Kings chapter 5 verse 1. Please bring it up.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza.
The Bible talks about a commander of the army of the king of Assyria.
Biblia inaongea kuhusu jemedari wa jeshi la Washami.
The Bible says he was honorable,
Biblia inasema alikuwa na heshima,
but he was leprous.
lakini alikuwa na ukoma.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amina.
He was a commander, a chief commander,
Alikuwa amiri wa jeshi,
but he was leprous.
lakini alikuwa na ukoma.
He was fighting, but he was leprous.
Alikuwa anapigana lakini na ukoma.
The Bible says in verse number 2, please scroll it up.
Mstari wa pili tafadhali.
And the Syrians had gone out on raids and had brought back captive a young girl from the land of Israel. She waited on Naaman's wife.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naamani.
Hallelujah. So she was in that house serving.
Yeye alikuwa kwa hiyo nyumba akifanya kazi.
She saw how her master was suffering.
Aliona vile bwana wake anateseka.
And one day, she said, I will not keep quiet.
Na siku moja akasema, sitanyamaza.
I will mention my prophet in this house.
Nitataja nabii wangu kwa hii nyumba.
I know there shall be change.
Najua kutakuwa na mabadiliko.
The Bible says, then she said to her mistress,
Biblia akamwambia mtendakazi wake,
if only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy.
mfalme, kuna nabii wa Mungu. Haya basi mimi,
Laiti Bwana wangu, you can read from the screens.
akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
If only my master
Laiti bwana wangu
could meet with the man of God.
angekuwa pamoja na mtumishi wa Mungu.
I know I'm a slave here,
Najua mimi ni mtumwa hapa,
but I have good news for this family.
lakini niko na habari njema kwa sababu ya hii familia.
There is a prophet in Samaria.
Kuna nabii katika nchi ya Samaria, jina lake ni Elisha.
His name is Elisha. If only my master could meet him,
Kama bwana wangu angekutana na yeye tu,
I know, I'm persuaded beyond any doubt
najua ninashawishika
that he will be healed of this disease.
kwamba atapona na hii ugonjwa yote.
And the mistress told, and Naaman told his master.
Na Naamani akamwambia bwana wake.
And the master said, that is just a simple thing.
Bwana akasema yeye ni kitu rahisi sana.
I have conquered all these nations.
Nimeshinda hii mataifa yote.
I have fought all of them.
Nimepigana nao wote.
They know me, I'm a superpower.
Wanajua mimi ni mwenye nguvu.
I'll just write a letter and command that king to heal you.
Nitaandika tu barua na niamrishe wewe mfalme aniponye.
So please take this letter.
Kwa hivyo chukua hii barua,
Take it to the king of Israel.
pelekea mfalme wa Israeli.
It is saying, please heal my chief commander.
Inasema Bwana mkubwa wa Israeli, ponya mkubwa wangu.
And when the king received the letter, he tore his clothes.
Na wakati mfalme alipokea hiyo barua, alirarua mavazi.
And he said, now this one is looking for trouble.
Akasema sasa huyu anatafuta shida.
This is the way he comes and looks for trouble.
Hivi ndio huwa wanakuja wakitafuta shida.
He wants to fight us.
Anataka kupigana na sisi.
What have we done for him?
Sasa tumemfanyia nini?
How can I heal someone?
Naweza ponyaje mtu?
And when Elisha, the servant of God, heard, he said, Oh king, why are you tearing your clothes?
Elisha aliposikia akasema, mfalme, kwa nini unararua mavazi?
Bring him to me.
Mulete kwangu.
And he went to him with all his gifts.
Akaenda kwake na vipawa vyote.
And he said, keep your gifts,
Akasema, wewe kaa na vipawa yako, lakini nitakuponya.
but I'll heal you. Go and dip yourself 7 times in Jordan.
Enda jichovye mara 7 Yordani.
And he said, someone like me,
Na akasema, mtu kama mimi
I command people and they bow down.
naamrisha watu wanainama.
How can someone command me?
Mtu ananiamrishaje sasa mimi?
A whole master.
Bwana mkubwa kama mimi.
There are better rivers at our place.
Kuna mito safi safi.
But this was a prophet of God.
Lakini sasa huyu alikuwa nabii wa Mungu.
But this is what I want to say.
Nataka kusema hivi.
This girl was a slave.
Huyu msichana alikuwa mtumwa.
But she mentioned the prophet to this Naaman,
Lakini alitaja nabii kwa Naamani, komanda wa jeshi,
the commander in chief. And he found a solution.
na akapata suluhisho.
God will cause people that you don't even expect
Mungu atasababisha watu ambao hata hautarajii wataje majina yako.
to mention your name. They will mention your name.
Watataja jina lako.
People will be somewhere plotting evil of you.
Watu watakuwa mahali wanapanga njama kinyume na wewe.
And that waiter in that hotel will tell you, madam, don't eat that food.
Na kwa hiyo hoteli huyo mtendakazi atasema, madam, usikule hiyo chakula.
Praise the name of Jesus.
Amina.
It doesn't matter their status.
Haijalishi hali yao.
They may not look like,
Pengine hawakai kana,
but God will use them to mention your name.
lakini Mungu atawatumia tu kutaja jina lako.
God will use them to mention your name, to bring a solution to a people that are suffering.
Mungu atawatumia kutaja jina lako, kuleta suluhisho kwa watu ambao wanateseka.
I'm here to tell you that today, may the Lord cause someone to mention your name, irregardless of their status.
Niko hapa kuambia leo, Bwana asababishe mtu ataje jina lako licha ya hali.
This girl was just a slave.
Huyu alikuwa mtumwa tu, alikuwa msichana mdogo,
She was a young girl, but she mentioned the name of the servant of God.
lakini alitaja jina la mtumishi wa Mungu na akasema, Bwana wangu, ukikutana na huyu mtumishi wa Mungu utapona.
And she said, my master, if he meets this man of God, he will get well. And surely he got well.
Na kweli alipona.
God will cause people to give you direction, to show you the way.
Mungu atasababisha watu wakupe mwelekeo, wakuonyeshe njia, watu ambao hautarajii, watu ambao haujui, kwa sababu ni baba wa upendo.
People you did not expect, people you did not know, because he is a loving father. And the Bible says in the book of Romans, chapter number 8, verse 26, that is where I'm concluding from.
Na Biblia inasema Warumi 8:26,
Jesus Christ said, I have to go so that the helper can come to you.
Yesu Kristo akasema, lazima niende ili msaidizi aje, na huyu msaidizi atafichua mambo yote kwako, atakufunza mambo yote.
And this helper will reveal all things to you. He will teach you all things. The Holy Spirit of God, when he is come unto you, you shall be my witnesses in Judea, in Jerusalem, and to the ends of the world.
Roho Mtakatifu wa Mungu anapokujilia utakuwa shuhuda wangu Judea, Yerusalemu na dunia kote.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And the Bible says, likewise, The Spirit also helps us in our weaknesses.
Na Biblia inasema Kadhalika Roho wa Bwana anatusaidia sisi.
For we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa.
Hallelujah. We have weaknesses.
Tuna udhaifu.
We are like Mephibosheth.
Tuko kama Mephibosheth.
We cannot even walk.
Hatuwezi tembea.
We are not even worthy.
Hatuwezi, hatufai.
But there is a helper, the Holy Spirit of God.
Lakini kuna msaidizi, Roho Mtakatifu wa Mungu.
The Bible says he helps us in our weaknesses.
Biblia inasema anatusaidia kwa unyonge wetu.
We may not know what lays ahead of us.
Pengine tusijue kilicho mbele.
We may not know what is being planned ahead of us.
Tunaweza kosa kujua kinachopangwa kinyume nasi.
But there is a helper.
Lakini kuna msaidizi.
The Bible says we don't know even how we ought to pray.
Biblia inasema hatujui jinsi ya kuomba.
We don't know.
Hatujui.
We don't know how we can get there.
Hatujui tutafikaje.
We don't know how we can talk to God.
Hatujui tutaongeaje na Mungu.
But we have a helper, the Holy Spirit of God.
Lakini tuna msaidizi, Roho Mtakatifu wa Mungu.
He mentions our names before the King of Glory, before the Lord of Lords, before the throne of our Father.
Yeye anataja majina yetu mbele ya mfalme wa utukufu, mbele ya Baba wa mabwana, mbele ya kiti cha Bwana.
He makes known our request unto our God.
Yeye anajulisha mahitaji yetu kwa Mungu.
The Bible says, and he prays for us with the groanings that we cannot explain.
Biblia inasema anatuombea na kuugua kusipotamkwa.
I pray in the name of Jesus that wherever we are not able to reach,
Naomba kwa jina la Yesu, mahali ambapo hatuna uwezo wa kufika,
let the Holy Spirit of God take control and take charge.
acha Roho Mtakatifu wa Mungu achukue ushukani.
Let the Holy Spirit of God minister to our hearts today.
Acha Roho wa Mungu ahudumie mioyo yetu leo.
Let the Holy Spirit of God convict people, convict people, convict people to speak well of us, to market us, to speak well of Christ, to speak well of this God, to speak well of salvation.
Acha Roho wa Mungu ashawishi watu, ashawishi watu, ashawishi watu kunena vyema kwetu, kutuuza, kutunena vizuri kwa Kristo, kunena vizuri kwa huyu Mungu, kunena vizuri kwa huu wokovu.
Let the Holy Spirit of God convict the hearts of men.
Acha Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kushawishi mioyo ya watu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God will cause someone this holidays
Mungu atasababisha mtu kwa hii holiday aweze kuongea, akaweze kuwakilisha jina lako, kukuwakilisha hitaji lako katika hiyo jamii.
to speak, to present your name, to present your issue in that family. All of them will say, we shall not help her.
Wote watasema hatutamsaidia, lakini Mungu atainua mmoja ambaye atasema tutamsaidia.
But God will lift one that will say, we shall help her. Let's stand with our sister.
Tusimame na dada yetu, tusimame na ndugu yetu, tutasimama na yeye.
Let's stand with our brother. We shall stand with her. I know, I believe in her.
Najua na muamini, najua atafaulu, najua na uwezo, tumpatie hii kazi.
I know she will succeed. I know she is capable. Let's give her this job. One of the panelists will say, oh no, oh no, let's give her this promotion.
Yes, mmoja wa wale viongozi atasema, Bwana, hapana, tumpatie hii promotion.
I know she is lame.
Najua ni kiwete, hana kila kitu, lakini tunaenda kumpatia hii kazi kwa jina la Yesu.
She doesn't have everything. But we are going to give her this job in the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Just stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Tell Jesus, I am here.
Ambia Yesu, niko hapa.
Jesus, Lord Jesus.